Ni aje wase, Ray hapa manze, another show. To the new subscribers, keep liking the show, keep engaging with us. Wale wase wamekuwa kwa show, manze asante kwa support. Na insist tuko na team pia ya ball, kama unaweza kam kucheza, kam ucheze. Pia niko na tona iko pale line 30th, tutakuwa na game mwisho za league. So if you have time, come and support. Si lazima ikuwe do. Unaweza tu kama hata watch ball. Because kuna places pia ball pia ibambi. Kuna Fili hapa. Mzee ni aje?
Poa sana, aje?
Uko fiti?
Niko fiti.
Manze games unachekiaje bana? Tumefungua bao 8 jana.
Hiyo ilikuwa inakaa.
Hey. Nilikuwa kwa baro na drive. Nilikuwa naenda kuona game ya Kenya. Tumeenda 15th minute na 4-0. Nikafika kupark 5-0. Nikatoka tu hapo nikaenda home.
Huku watch game.
Si coach game. Na mimi ni coach wa ball.
Kwa nini?
Hatuwezi fungua 5 goals in 20 minutes.
Kama not ufungwa.
Okay. As a coach, I think hiyo ni game, one of the worst games Kenya imekuwa nayo kwa history.
True, true.
Na sipendi kublame wase because football iko na result, either win, tuna lose ama tuna draw. I think playing Senegal also was too early for Harambee Stars. It was, hata mi nataka friendly ya Brazil, but I don't know kama tunaweza toboa.
For me na feel ilikuwa game poa na ilikuwa wake up call kwetu. Mafan kwa kiwango fulani walikuwa nafikiria tumefika kwa level ya juu sana. So expectation ilikuwa imeenda kwa level fulani. So ni vizuri tu minimize hizo vitu so that isikuje kutuhurt hapo mbele. So okay, result ikukuwa poa, but ilikuwa wake up call. Hatuko better. Like hatuko poa, tunafaa, there's a lot we need to do. Ndio tufike hiyo place mafano wanafikiria tuko.
Unajua hapo umenirudisha kwa touchline. Ukiwa coach sometimes una feel tu players wa take responsibility. Wewe unaona hapo naoma ni gani? Ma player ama ni bench?
Siwezi blame players, siwezi blame bench. Caliber ilikuwa too high. Senegal mazee wako vizuri bana bro. Senegal wako vizuri. Complete professionals. Hapa Kenya sidhani kama tuko na, okay, ni vibaya, you know, whatever I want to say is inaweza toka vibaya, but hapa Kenya sidhani kama tumefikisha 6 complete professional, complete. Eh? The whole of that team, the whole of Senegalese ni complete professionals, including subs. Dhani hata kuna msee local alikuwa kwa hiyo team.
But Phil, don't you think tumeshachapwa 5-0? Don't you think kuna ile place yenye mazee tucheze yetu? Sasa hii ni time yetu tucheze yetu, no pressure.
Bro.
Tushapigwa 5-0.
Tungejaribu kucheza yetu ingeja 15. Lazima tu keep structure. Saa zingine lazima ukubali opponent ako vizuri. Hawa wasee walikuwa poa. Na pia kulingana, sijui kama ni rumors ama ni vitu, ni facts. Kumekuwa na stories that mna kocha kuwa ready kucheza na Senegal, alikuwa na anticipate kucheza na Equatorial Guinea, I think.
Tulicheza na Guinea, so maybe Madagascar.
Tulikuwa tunafaa kucheza friendlies mbili zenye hazikuchezwa, tukaleta opponents wa different, completely different. Labda tulikuwa preparation ilikuwa ya wase wengine. So all of a sudden umeletewa different na opponent na hujamstudy, huja work on it. So kidogo inakuwa challenge kwa handle.
Lakini ilikuwa friendly poa.
Sana, sana.
Argentina pia walienda pale Angola, mtu wangu. Messi.
Bro, lakini wacha tuambie tu ukweli. Hiyo pesa yote ilikuwa ya nini ya preparation ya hiyo game?
Messi. Hebu imagine kuleta Messi Talanta Hela wacheze na Harambee.
Ni kitu inaweza kuwa kitu poa. Hata mimi ningependa kuona Messi live hivi, lakini sasa tutalipisha do ngapi ndo turudishe ile do tulileta na Argentina?
Aizi kama mimi naleta Messi, kama ni papa ni 10K, kama ni mimi watu wangu ni 5K.
5K huwezi rudisha na hiyo do.
5K, 5K, 5K. Mimi ndacheza stadi na 5K.
Hapana, hiyo ni 20. Tunaongelea Messi bana. Hiyo ni once in a lifetime. Kwani utamuona wapi tena?
Si Messi pia wa Miami pia si tunataka kumuona sana.
Hapana, tunataka kuona Messi. Messi ni Messi tu. Age ndo difference.
Aya, qualifiers zimekuwa manze, Scotland umeingia ile World Cup after 28 years.
Kabla tuende hapo kwa Scotland, manze na game ya Harambee, sijui kama uliona kenye mimi niliona. Okay, si vizuri kublame mchezaji, but hiyo bao ya kwanza, mi nilikuwa na issue na defending. Especially kwa hiyo bao ya kwanza. Hizo zingine siwezi wa blame, zilikuwa zinakaa mtu, lakini ya kwanza, the angle was too tight.
Mi naona tu tuende kwa Scotland. Juu tukiendelea hapa kwa bao 8
Unakasirika?
hatutatoboa.
Sawa, tuende kwa Scotland after 28 years
Scotland wamequalify 28 years. Sio rahisi mtu wangu.
in exile.
Hii game si rahisi. Wase wanasumbuka.
Finally manze, ni kitu poa kuona teams zile zimekaa kwa cold for so long zikirudi kwa limelight. But challenge kubwa sasa ni hiyo World Cup. Sasa si kuqualify. Kuqualify wase wataqualify wengi. Lakini sasa ile tutakuwa na differentiate men from boys. Ni hapo kwa group stage.
Pia Haaland walienda wakafunga Italy na Gattuso alisema Africa haikuwa inafaa kukuwa na hizo slots. What do you think?
Sasa nataka kuambia kitu ile mimi hukuambia kila siku. Hakunaga msee mbaya. Ati msee alikuwa best yako alafu leo all of a sudden amechange ati ni mbaya. Huo msee hajachange. Huo msee amekuwaga hivyo, ni wewe hukuwa unamuona vizuri. Mimi all along sijaipenda Gattuso. Na feeling attitude yake si poa. Na hiyo statement kwanza alimake baada ya hiyo game si kitu poa. Ati juu simply because na Italy haija qualify. Sasa timu za Afrika hazifai kupatiwa chance na slots mingi za World Cup. What is that? We win kwa pitch. Wachana na hizi stories zingine, president wako atapigania hizo. Yeye alishindwa kuqualify. So sasa yeye anaanza kublame Africa. Africa timu gani Africa ilicheza na Italy kusema kweli? Ama kwa hiyo group yao waliona timu ya Africa?
Labda wale wasi hata wako close na si ni Belgium tu.
Manze huo mzee hapana. Nilifeel vibaya sana. Hiyo statement haikuwa inafaa kutoka kwa mtu kama Gattuso. So but ni vizuri hivyo hawakuqualify.
Don't you think size game ime gap, yeah, the biggest team in football and the small teams inaanza kukua slimmer?
Hazianzi hiyo gap ilishakuwa closed kitambo. Siku hizi unaona Madagascar wana qualify sijui World Cup, unashangaa nini inaendelea hapa? Ama African Cup. Gap ili close kitambo sana. Ni ile tu hatujakuwa tukiiona venye tunafaa kuiona. In terms of quality hata jana nilikuwa na watch, ni juzi nilikuwa na watch game, ni jana I think nilikuwa na watch game ya Brazil na Tunisia. Manzi hakuna gap. Tunisia wanacheza na Brazil ni kama vile Tunisia wanaweza cheza na Morocco ama Egypt for example. Like hauwezi notice na gap kwa hiyo.
Mtakunisha, so hizi mlima ni the same, data imefika, science imekuwa available to hizi teams. So una feel World Cup msee wote anaweza shinda?
It's open, very open. For the first time nadhani kila mtu anaenda hapo akiwa hopeful, mimi naweza fika hapa na nichukue. Na pia Africa, teams Africa naenda compete. Na Morocco ilituonyesha it's possible, eh? Tunaenda hapo.
Vile uko serious.
Bro, tunaenda hapo. Kwani Morocco ikufika semi? Wewe unasema nini?
Hapa ndo sasa nitaongea kama papa. Hawa si ODM. Wanakuanga wana sell hope.
But
Football haijakuwa hivyo, haiko hivyo close mtu wangu.
what do you mean? Haiko tu close kwetu sisi, bado tuko mbali juu, bado hatuko sure na Kenya tunataka.
No,
In fact, na national team, personally na feel hata hatuna identity. Si ucheza tu. Kila team inacheza venye nataka. Lakini gap imekuwa narrow.
kuna best yangu aliniambia Kenya inacheza ni kama ni country ya war. Hiyo game mazee. Anyway, I think tuta do better to do better. Back to what nilikuwa nakushow. Gap haita, ngoja on the world stage uta notice the big teams ita play tu. Because saizi as much as tunasema tuko close, kuna individual brilliance.
Bro, kwani
Haaland for Norway.
italingana teammates wake lazima wakam kwa game. Juu yeye sasa yeye hawezi piga goal kick iingie. Kama teammates hawatakam kwa game, pia yeye hatutamnotice.
Haaland for Norway, bro. It's big. It's not something small. Think about it.
Ay, hapana. Lakini gap imereduce, Ray. Unaona sasa hizi unaongelea Haaland for Norway. Norway imekuwa kwa cold for how long?
What I'm saying is What I'm saying ni kuna key players.
Hata bado hawaja qualify. Yes.
Yeah, na hizo au key players ni wase lazima every country kuna key player. Big, small, lazima iko na key player.
True.
So sidhani hiyo gap ni, it's not big but not as small as we think.
Ngapi sahii gap ni narrow sana. Gap ni narrow sana. Brazil ndio ilikuwa power. Saizi Brazil ni any other team bana. Unasema nini? Brazil wanaita, nilikuwa naongea na Tony na kabla ukam. Bro, Paqueta. Brazil. Ile Brazil kuna jua msee alikuwa anachezea timu iko chini hivyo ange like okay West Ham, no, no disrespect to West Ham, but mchezaji wa West Ham angeweza itwa na Brazil. Unaelewa?
Yeah.
Wasi wameitwa wenye wako kwa timu hata za chini zaidi Brazil, Wolves, bro. Ile Brazil uko najua, that is how much the gap has narrowed.
Hiyo ni fiti. Hii weekend KPL inarudi. Ingwe kuna Sharks hapo, lazima tushinde hiyo game.
Kama Murang'a Seal zilifanya kidogo mpige coach, Sharks itawamaliza.
Coach hakulose game. Saa zingine cheki, as a coach nimerealize kuna a bad day.
In office, yes.
Kuna day unaweza lemewa mtu wangu na utoe point. Kuna day unaweza cheza vibaya na win game.
Uliona game ya Sharks na uliona game ya Seals na Ingwe kweli?
Sikuwa study but nasikia tu tuliletwa. Mafano wote tumepatana, watu wanalia.
Ball ilikuwa now you see now you don't. Kuna kitu Mande anafanya kwa hiyo team bro. Na mimi sasa napenda hivyo because Mande ni newbie kwa coaching. Like kwa hiyo level ya coaching. Na whatever anaduie na Dennis. Na Deno, I mean, it's amazing. Wamepatia vijana na confidence fulani. Ni ngumu sana kupata. Wanapiga, wanapiga. Najua si lakini tutawahandle, unajua sisi ni wale wasee, lakini haimaanishi itakuwa rahisi.
Good job.
Watatusukuma hao wasee wako vizuri. Monday manze.
Good job Monday na Ominodi. Lakini sasa Phil, wacha nikurudishe tu kwa football. Kucheza poa inamaanisha na huku win game inamaanisha nini? Wewe ulicheza tu poa. Umekaa mkaniambia oh walipiga touch. Kenya unajua sisi ni watu wa chenga funga.
Ni vizuri, ni vizuri unasema hivyo. So unataka pia mimi
Ina shida, mimi sina shida na nini. Point zilikuwa ngapi? Walienda na point ngapi?
moja.
Na mimi nikaenda na ngapi?
Moja. Lakini mafano wako wanataka kumada coach juu ya point moja.
Sawa. Hii Ingwe inatafuta title. Ninapojua hivyo nimekuambia hapa saa hii mara ngapi?
Wewe sasa ndio wale watu mna mislead hao mafano wa Ingwe. Sisemi Ingwe ni timu mbaya. Ingwe, in fact Ingwe umekuwa wakitengeneza team poa for the past like 2-3 years sahi. But hii stuff inataka patience. Ni kitu inabuildiwa pole pole. Shida ni mafano wa Ingwe wana compete kushinda wachezaji. Unaelewa? Mafano wanataka kukua kwa level wachezaji hawajafika. Kocha hajafika. Kocha ako na kitu anataka na target zake kwa timu. Mafano wako wana feel wanafaa kuwa wameexceed hiyo place kocha anataka wakue.
Mi niko na contrary opinion. I think expectation ya fan shouldn't be a pressure to any player. Fan ana expect kuwin league man.
Unasema nini?
Hata mimi nataka FC ishinde league.
Unasema nini?
But imaanishi sasa wale wasi wako pale wa feel pressure.
You see, kama ingekuwa wanataka tu win na wanakuja kusupport team na hakuna wasipopata whatever results walikuwa wanataka, hawakasiriki, hawabehave hivyo wenye wanabehave, ingekuwa better. Lakini hii ati mkidraw, unajua kuna huu coach ndo ali lose game ya saba I think against Mara. Kabla hapo kuna siku mpaka amezuiwa pale Kasa. Ni aje hata hii basi ya, kwanza hizo statement haziko hapo. Hii basi ni yetu, hii basi ya Mpandi. Kocha haja lose game. Unaona hiyo sasa si pressure poa. Pressure poa ni ile manze tunafaa kuwin, tunapatia wachezaji morale. Lakini hiyo story ati hii basi si yenyu muende home mguu vile mlikam. Unamaanisha nini? Kuna time hata mafano wengi wako na hiyo tabia na ni wrong. Leo wacha nimepata nafasi ya kuwakataza. Ukweli, nimepata nafasi ya kukataza. Mafano wengi wako na tabia ya kutaka hadi kuchapa wachezaji. Manze huo mchezaji anakuentertain, ana risk life yake kukuja game, kucheza.
Because mse tackle hatujuagi na end result ya tackle. Tackle ikifika unaweza vunjika, una risk life yako. But mse anaona ni kama hutaki kushinda. Hadi ako na guts za kuchukua kiboko ati anataka kukuchapa.
Philly, do you think kwa hizi timu kubwa mafano wanataka kuwin more than the players? Because ni kitu tumeona. Sitasema timu gani, but mafan, referee akimake decision mko karibu kummaliza, ana change mind, anaona nitatokaje pale grao, ana change mind.
Timu gani ndo kubwa?
Don't you think mafan ndo wanapush hizi teams kuwin silverware?
We kuwa objective, sema ni timu gani. Wacha kuepa epa hivi sijui nini.
Ah, mimi sisemi timu timu kubwa Kenya ni ngapi?
Wacha kuwa mtu mwoga. Ni moja.
Ai. Eh?
Ni moja.
Nani amekushow?
Ni ngapi ukifikiria? Timu kubwa moja, ni moja.
Timu kubwa Kenya?
Gani ingine?
Aya, tupatane 30th tuone gani ndio kubwa.
Oh. Timu kubwa ilibaki moja Kenya na hiyo ni Gor Mahia, ni Mayenga.
Mzee, Pamzo ameenda AP Bomet. Sijui kama the stories are ni rumors ama ni true, but what do you think? Is it a good move?
Manze mi kama mi na mi kuambia kitu kila siku. Kama kuna makoch mi hutambua hapa Kenya ni wawili sana. Pamzo na Zico. Blunder yangu na makoch ni anytime wanapata timu ziko poa zenye zinaweza toa do, wanaanzaga kuperform dismally. Lakini saa ile wako kwa timu zina struggle, manze wana perform poa. Mimi sasa sijai waelewa, sikudanganyi, sijaielewa. I think tunafaa kuwa study kidogo. Sikudanganyi. Sielewi kenye inaendelea. Pamzo is a very good coach manze. Ukiona training nini, ukiongelesha wachezaji wamecheza under Pamzo, under Zico, wanakuambia hapo kuna shida ni sasa ile wamepata mali sasa we struggle kupatia mchezaji confidence ama kumu encourage acheze. Wana perform vibaya. But nadhani ni move poa kwa Bomet. Kama ita happen, Bomet wako on servants.
But ungekuwa club owner, najua Papa angekuwa club owner angekuwa shachuja coach. Unaweza chuja coach after 5 games.
Coach mgani? Coach mgani?
Hii ligi imeenda mpaka saa. Ligi si bado ni asubuhi, ama?
Mapema sana, hufai kuchuja coach sahi. Not unless ame lose game zote.
Do you think Bomet walikuwa ready ku compete kwa KPL? Because huwezi ingia 5 games umeleta coach mwingine.
You see, hiyo ndo kitu tu nimetoka kusema sahi. Wasee wachezi wako na too much expectations kwa wachezaji. Bomet ni wageni kwa league. Kitu wanafaa kudu ni kutafuta njia wata survive nayo. Sawa? So what they should do ni kutafuta njia uta survive nayo ni kufanya nini? Kutafuta stability. Stability si kuchuja coach. Ukichuja coach kwanza unaleta instability because hujui atakamaje na hujui kama personnel atapata hapo ni the right tools za kufanya stay afloat. So hiyo peke yake itakuwa challenge big mbaya because coach anakuja na new ideas, new philosophy, new structures, unaelewa? Kitambo tu adapt tushapigwa game tano. Tena kitambo tugutuke ati hii ndo noma yetu, tushafukuza coach. Tena tunatafuta mwingine. Hatuta stay afloat. Tutakuwa relegated.
Kuna pia transfer ingine imehappen, Mwana Miheso amerudi Sofapaka after so many years.
Eh, manze. Hiyo si sentimental.
Yeah, oh. All the best hapo Miheso. At least wazoefu pia bado wako kwa league.
Alikuwa free agent.
Alikuwa free agent kutoka FC.
FC wanaachiliaje mtu kama Miheso?
So kila coach na philosophy yake.
Hii timu yako iko na mchezo.
Wewe pia si umeenda West Africa ukaleta wase watatu kutoka ile country. Na sitabonga.
Utabonga na ushasema. Wewe kwanza mlikuwa mnasema hakuna stats.
Na hii wiki Tusker inafaa ifanye mambo. I hope.
Ifanye nini? Pole, hiyo wivu yako.
Mimi sijasema, kwani nimesema kitu mbaya?
We jinyonge bana. Tunapita na Tusker mbaya.
Tutakuwa hapa tukiongelea the same.
Kuna kitu pale Kogalo. Nimekuambia tunafaa kwenda kuwatch na wewe game moja tu ya Kogalo bro. Kuna kitu kwa hiyo timu.
Bora usitoe coach mbio.
Zi, huko kocha tutamtoa mbio.
Hizo stories za kutoa macoach mbio.
Ye kaa na win tuko sawa. Hiyo kitu hata mimi si support.
Unarudiaga kuniambia kitu si support.
Hebu Imagine FA Cup final Klopp anatolewa mbio. Sijui kama unaelewa ile kitu nasema. Final ya FA Cup Klopp anatoka mbio. Una imagine hiyo kitu?
Bro, hasa walishaomba msamaha. Hasa walishaomba msamaha, lazima wasamehe. Ni kitu mbaya manze, ni image mbaya sana, especially kwa team inataka.
Anyway.
Unajua kitu mbaya kwa staff? Si the fact that coach alitoka mbio, it is the fact that tunataka pia donors. Like tunataka corporates wakam kusupport ball. Unafikiri wakiona hiyo kitu wanaweza kam?
Hawezi kama.
Exactly. Hiyo ndio kitu mbaya kwa hiyo staff zaidi. Inaumiza team kushinda venye inaumiza huyo coach. But ni kitu wrong. Haifai kuhappen ya anybody.
Tuingie hapo NSL. NSL mambo si mbaya mtu wangu. Unaona competition is very good this season. Mombasa United kwambia wako kwa list yangu. Haya, Kibra
Haikuwa kwa list yako, ulisema watakusamea.
wako kwa list yangu, sifanye nikosane na watu wa Mombasa United bure.
Zi hakuko.
Na labda niko karibu kurudi kwa touchline.
Unataka kurudi huko?
Kwa touchline.
Touchline umetoka bro, urudi hapo.
Nataka kurudi kwa touchline. Kama uko na team mahali, nipe job bana. Hata mimi nataka kutoka kwa show na kama na nduthi hapa. Hao si wakafudi pia wananimaliza. Mombasa United wamekuwa na form poa this season. Kibra Black Stars, okay, walianza poa. Kuna derby Kibra na Black Stars na Gogo.
Kabla tufike kwa derby manze, niko na problem na hii timu yetu ya mtaa. Tuna behave, sijui ndaeka, tuna behave ka KCB. Tunaanzaga poa. First leg manze, tuko hopeful manze, round, na finally tunapanda. Ikifika second leg sijui nini happen. Tunapigwa game zingine hata hatufai kupigwa. Timu ina drop. That is why ni ngumu kwangu mimi kusema Kibra Black Stars this season watapanda. Si ati siwa support. That is the only team nafaa kusupport anyway.
Na pia support na kubuy jazi. Tukusupport club.
Nikijua tu mali iko teke teke. Hizi ni pesa ngapi?
Mofa pia walikuwa na kidogo ka blip in form, but nimeona wame come up 3K. So far so good. Si mbaya. NSL this year I think iko competitive. Migori Youth not bad. Equity watu wana try.
Otenga wako wapi?
Na hope Otenga wali struggle hiyo ku lose Bruno na chapa motivation.
Lakini si finally wamepata chapa.
Motivation.
Si niliona wamepata
Yes.
sponsorship.
Kidogo hiyo motivation kidogo inasaidia football. But pia maplayer msikue pia wazee motivation tu.
Big time, big time.
Do ikamba tucheze pia football poa. Because na feel
Bro, unafikiri unaweza cheza kama hujadishi?
nasema tucheze tu ball poa na pia tulipwe poa. Wewe ukienda kucheza chenga funga pale line, kuna msee alikwambia utalipwa.
Zi, hiyo time siko na, hiyo time siko na, that is true, that is true.
Hiyo ndio football, na hiyo ndio ilikuwa the best football utacheza. Some of the best football unachezanga saa zile hata ufikiri do. But once unafikiria tu allowance.
Lakini hizi matimu pia zitufanye tucheze hivyo. Tulipe tu poa.
Sasa unataka kuniambia tutawin tu Ruto akitoa mita ndio tutawin games.
Zitulipe tu poa. Tusikizane tu venye utanilipa, alafu hiyo yenye tumesikizana itoke tu. Tusisumbuane ati lazima niite wase wa union ndo niipate. Ndio, story ya union tena kwa game blunder. Ora, nilipe tu venye inafaa, venye tuliagree. Mimi nicheze, sijafungiwa nyumba, nimedish, niko sawa.
Na hapo kwa union mtetezi wa wachezaji, hey, ana push Wanzongoto.
Zangoto.
Hey,
Wanasukuma na Kefwa sana, itabidi umemediate juu sasa we ni
Kefwa. Mimi ni member wa Kefwa.
Mediate basi.
Na mtetezi wa wachezaji ana press high.
Na ako sawa?
Sijasema ni mbaya. It's okay, anatetea wachezaji. Lakini pia anataka pia press machama. Sio Kefwa tu, machama no clubs. Because at the end of the day, chairmans wanakaa pamoja. Mimi nakam kwa league, Filu nakam kwa league, Tony anakam kwa league. Mabesti wangu ni machairman wote wanakam kwa league. Hatulipi wachezaji.
Personally na feel like right. Unajua kwa nini Ray? Anafaa kusukuma wale watu hii union ya wachezaji, hafai kusukuma machairman. Hii union ya wachezaji sasa isukume machairman. Hizi fight hizo fight zote solo. Not unless wote tuingilie sasa. Tusukume kila mtu achoose na anasukuma nani. Hauwezi mark team na the whole team peke yako. Lazima teammates wakusaidie kumark.
Prezo wa Union Situma I think ameziona. I Think anaona, I think anajua pia plight ya wachezaji. Yeye alikuwa player.
Eh, true.
Yeah, one of my players wale wa deadly Kenya. So paliuko, I'm sure kuna strategy, I'm sure kuna plan. But pia players, look, get your own insurance, register KEFWA. Usingoje mtetezi akama kutetea ulipwe. Na kama ulipwi, wachana na hiyo team, wewe enda home.
Aje na uko na contract.
Contract gani? Kama ulipwi contract, FIFA inasema 3 months contract, manze, I stand, yo is not valid. So toka kwa team. Shida yetu ni tuna chairman, TM anaogopa chairman, coach anaogopa TM, mchezaji anaogopa coach. Nani anatetea wasee?
Unachunga kazi.
Tunachunga job sana. It should be better. So if you're a player playing your football kwa hizi top leagues, manze, kama ulipwi, say it. But usianze kupiga kelele if you're not a member of the union. Maplayer si mamember, Philly. Hiyo ndo number one problem. Lakini akipata shida ni union.
Ni union.
Haiworki bana.
Aregister kwanza.
Mi ni member as a former player, mi ni member. Nikiwa player nilikuwa member. That's why walisort kesi zangu. Be a member, then watakusort.
Walisort kesi yako.
Walisort kesi yangu.
Leo tetea KEFWA hapa pia wewe.
KEFWA mi walisort kesi yangu.
Huwezi sema ati huwezi kuaga tu wrong.
To be honest,
Sema pia ile positive wamefanya.
for me, KEFWA na kesi yangu walinisaidia sana. Nilishinda kesi yangu versus FC Leopards bila pressure. Walinipea lawyers, wakani advise, nika win case. So sina any bad feelings, any siwezi sema vitu mbaya about KEFWA because niliona wakini help.
But
Situation ya football imerudi down. I agree. Zongoto, I agree. Imerudi down. KEFWA should be spearheading the fight for better pay saizi kwa football. Wanajua. I'm sure wanajua, wherever they are wanajua. But as a player, please. Insurance, nasema tena, tafuta yako, club isikupee tu. Pay kama ulipwi. Hey manze. There's a lot of things you can do. Unaweza sit out training, unaweza seek for advice, make a decision because it's your football, it's your career. Usiende ukawezi member wa KEFWA alafu ukiwa na shida unataka sasa kuregister as member.
inakuwa ngumu kukusaidia pia.
Any player in the league should be a member of the Footballers Union.
Hata
That's how the football gets better.
si top flight tu.
All the leagues, if you're playing football, lazima.
Lakini pia na nisituma unafaa kuja hapo ujitetee manze. Juzi umechambuliwa hapa. Lakini hawachambui na vibaya, wanachambua for the right reasons. Wanataka tu ikuwe better. So pia wewe unafaa kuja uexplain na nini hizo umedo better zile labda hatujui. Unajua unaweza kuwa unafanya na utangazi. So kuja utuambie, tusikie side yako pia, isikuwe tu one sided.
Hii weekend EPL imerudi manze. Slot manze, tumekuwa tukichapwa mtu wangu.
Mi nilikuambia kitu na iliwork.
Hey.
Nilikuambia the other show that Slot ana need kufanya kitu moja. Anahitaji tu kupumzisha Kerkez, achezeshe Robertson because I think na jezi imekuwa mzito kwa Kerkez kidogo. Cool off. Robertson aingia hapo. Aliingia, uliona result ya Madrid. Ukweli, uliona results mbili poa, Man City kidogo ikatuchachia, but hatuwezi blame pia referee.
Na
Though tunajua ili play part.
Isak ana arrive lini?
Isak hakuwa na pre-season, alafu pia injuries amekuwa na niggling. So kidogo mpatie time. Hakubaiwa kucheza game tatu.
Niliongelea bad wife na bad striker. Hebu uchague moja.
Huo msee si mbaya, hajacheza.
Hey, tuna need goals.
Huwezi mjaji huo. True, lakini si Ekitike anafunga. Wewe kwani unataka goals ngapi?
Arsenal mtu wangu wana push, wako na Spurs. Wako na Spurs.
Hii season wako na very good team. Wako na very very good team. Shida ni wamelose ule jamaa wao. Ule jamaa wao anakuamaga hapo. Nakwambia defense inakuwinia titles. Attackers watakuwinia game. Lakini defense titles. So Gabriel ndio ameumia. Sijui venye itaenda, Spurs itawasukuma, ujue ni derby. Pia Arsenal hawawiningi not because ati wako mbaya. I think London wako na a lot of derbies. Teams ni mingi. So hizo derbies ukishare 1 point, 1 point, ukidraw tatu ni afadhali ulose game moja, ulose game moja ushinde moja.
Hapo kwa Arsenal wacha tu kaze. Sijui wakishinda tu wataongelea hii trophy mpaka lini.
Usikazie mtako Europe bana, mpira ya wazungu isikupatie pressure.
Wa, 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 wa. Hapo kama ya 203 wanaongelea hadi leo.
Lakini ilikuwa exceptional, si ilikuwa unbeaten?
Yeah, but mtu wangu hada kuona. We are talking about modern football.
Hapana, toka kwa hiyo story yako. Ni wewe una support ama ada?
Ada ameona Liverpool ikishinda trophy.
Si hata ulika 30.
Ai, si but manze. Hiyo ni noma.
Liverpool pia ilika 30. So Arsenal wako na team poa. Wako na chances. Wako actually na very big chance ya kuwin hii league. It's theirs to lose.
Na wase wa kiburi, Man U. Wa. Man U ndio wanaongea kama wase wa Gor. Mimi nakushoto kweli, sisemi na ubaya.
Umeanza kwa personal. But Man U si wameanza kuamuka.
Wewe umeona hiyo timu ikicheza?
Wewe ndio umetoka kuniambia sasa hivi unaweza cheza poa ukose kushinda. Si afadhali ucheze vibaya na ushinde.
Mi watch ball, job yangu ni ball. But hiyo setup ya Amorim. Anyway, sijui. Time will tell.
Me I think he's a very good coach. Personally, na feel is very good because ukiangalia recruitment yake ni kama ame-identify zile problems Manchester wamekuwa nayo. Bado hajamaliza kufanya overhaul. So labda tumpatie kama 2 years, 2 seasons.
Lakini ile sababu ya Maguire ni every game. The game ikienda kuisha Maguire ndani.
Hiyo ni kama
Hey.
ni sababu ya vitu mbili. Either kama anacheza game ama anailock. Kama anacheza anamweka hapo juu ya structure.
Hey.
Ukileta juu chances, ako na chances nyingi za kupata hiyo ball.
Niliona game ya Sunderland na Arsenal. Na still I keep telling all my friends, set piece saizi kwa football important. Arsenal wanatafuta venye wataenda nyuma ya board kutupa throwing ile ya Gwanda ile. Hiyo board Sunderland walizileta karibu, ndio sasa wasitupe ile ball.
Inakuwa ngumu. Lazima upige mahesabu. Lazima upige mahesabu na pia unajua hiki ball yenyewe, ball ni kitu game funny. Unajua kuna time Wenger alikuwa anasema throw-ins zinafaa kugeuzwa tu zikuwe na kama free kicks juu hiyo time kulikuwa na mchezaji pale Stoke, Delap. Alikuwa anasema ati zinapatia Stoke advantage juu Delap ako na ability ya kuirusha sana. So right now ni Arsenal wanairusha. So kumaanisha whatever alikuwa anasema ile time ingeweka Arsenal at a disadvantage right now because kila mtu angekuwa anapiga hizo free kicks. Anyway, hata kama wanarusha ujue opponents wako wana watch game zako zote. They will always come with a plan kumitigate na strong point yako.
But do you think now in football more preparation inaenda kwa set piece, both attacking and defending?
Haiendi kwa set piece tu, inaenda kwa hizo vitu zote za game. Huwezi concentrate kwa set piece, kumbe wasee wanakuja na kupiga touch watakumaliza. Juu ulikuwa na anticipate.
But ukienda game ya Brentford, every corner ni noma. Every corner ni noma. So utakunisha kocha anapiga tactical ama anatafuta two corners na mathrowing.
Okay, unajua yuko sure pia kama utatoa hizo, kama atapata hizo kona. So lazima prepare kwa components zote za game.
Of course, but is it a strength now if you do more of it?
Ni strength. It's actually a very big, big, big strength. Unajua kwa nini? Inakuja in two ways. One, itakusaidia kwa kufunga. Inakupatia corner ni half chance. Na pia ujue opponents pia wanafanya hizo vitu. So wakikuja kufunga inakupatia chance ya kuidefend because unajua what they are trying to do. Unaelewa? So inakuja in both ways. But you have to do them.
Okay.
Kwanza saa hizi lazima uzifanye sana. Timu zote zinakuja na hiyo design moja. Kwanza ile ya Man U ni ya kupiga tu hapo nyuma ya defense.
Okay. I think tumeongelea football enough leo.
Inapigwa tu juu.
Kuna tona tunadu feel. I think for us imekuwa surrounded around education, mentorship, kutry to get the next generation kuelewa you can balance football and education, yeah? Kutry kusaidia watoi. So for you, experience imekuwaje?
So far so good. Mi nimeenjoy.
Nimeenjoy sana, especially kuona watoi wadogo wakifurahia the fact that umewapatia platform ya kujiexpress. Two, pia ni zile one on one talks tumekuwa nazo na hao watoi na macoach, unaelewa? Zimekuwa very encouraging juu unapata real time feedback. Feedback inakuwa 1v1 na most of it imekuwa very positive. Wamekuwa welcoming sana sana, especially with the fact that naifanya kwa mtaa ndani. Challenges ni mingi, watoi wako na challenges mingi manze. Hii ball ndio tukuje kupiga Senegal. Hata tu. Manze, we need to do a lot.
Yeah, guys, imagine tumekuwa na 600, more than 600 players wakicheza kwa league. We have 3 teams za madem. Na it has been a very eye-opener for all of us here at The Exit. 30th November. Game iko tu grao. Game ni 90 plus. Ile ngoma ya Mandi, game ni 90 plus. Tuna try tu manze ku make sure nje ya pitch these kids can get the best that they can. Hata support ndogo tu. For the ladies, we are looking at sanitary pads. For the boys, we're looking at now just back to school, stationaries, anything. Si tuko hapo manze. Come to support. Now please, the guys that are new on the show, subscribe, like the show. Hii ni setup tu ya kukam ku better the football, the sports, but in a center on the person when you play. So please like, subscribe. Wale wase washa sign deal, tuendelee tu kuwatch show. Hizo engagements ziko poa. Kama pia tuko chini kama venye papa ni mzee wa Shabana, hakuna shida. The Exit pia iko na team. So asante kwa kuwatch. See you next time. Exit.